Asante sana Lulu Ali. Na mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Uko na mimi Pauline Mvungi, karibu. Mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo wa tatu dhidi ya Madagascar na kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano ya CHAN 2024 yanayoendelea kutimua vumbi, Stars imevuna jumla ya milioni 85 kama hamasa ya goli la mama na mchango wa wadau wa michezo nchini. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Moja, mbili, twende, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Ni kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 20 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ahadi yake ya goli la mama baada ya Stars kuibuka na ushindi wa goli 2 zikikabidhiwa kwa wachezaji na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma, ambaye licha ya kukabidhi kiasi hicho amewapongeza wachezaji kwa kufanikiwa kutinga robo fainali na kuendelea kuiunga mkono katika hatua zinazofuata.
Kama kawaida sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja ya ahadi za rais, na mnajua rais akisema amesema na hafuti, hana mbambamba, ni kuja kuwa motivate kila baada ya mechi. Na sisi huwa tuna, kwa sababu sisi ni machizi mpira wengine, tunabeba hizi hela, tunabeba huu mkono wa mama na tunawaombea mshinde ili mzichukue. Kwa hiyo hatuishii tu kuzileta hela, lakini tunahakikisha kwamba tunaomba, yani tukitoka na tukarudi nazo huwa inatuhuzunisha sana. Lakini katika mashindano haya ya CHAN hamjatupa nafasi ya kuhuzunika hata kidogo.
Kwa upande wa wadau ambao wameahidi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika hamasa kwa timu hiyo, wameeleza kufurahishwa na matokeo hayo ambayo yameendelea kuleta furaha kwa mashabiki wa soka nchini, huku kwa upande wa wachezaji wakimshukuru Rais Daktari Samia na kuahidi kuendelea kuipambania bendera ya Tanzania.
Kubwa kwetu wa Tanzania, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa bega kwa bega na ninyi. Hiki ambacho mama na Mheshimiwa Rais anakitoa kwenu kama motisha, na sisi kama mkoa tunaliunga nyuma vile vile kwa pesa hiyo hiyo ambayo mama ameitoa.
Kwa kushirikiana na katibu mkuu na viongozi na sisi wafanyabiashara tumeweza tukapata milioni 25 nyingine.
Wow.
Lakini robo finali Mungu akijalia kutakuwa na kubwa zaidi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuendelea kuwa bega kwa bega na sisi, lakini pia katibu mkuu, naibu waziri na mzee wetu mkuu wa mkoa pia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Wamesema hawashangilii, muda wa kushangilia bado.
Sawa.
Yeah, wamesema muda wetu wa kushangilia bado, na siku ya kushangilia sisi ni siku ambayo tunatoa ubingwa na tunarudi nao hapa nyumbani.
Witness Matiku, Channel 10 Michezo.
Shindano maalum la 15 la golf kwa ajili ya kurejesha kwa jamii linatarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi Agosti mwaka huu, likiandaliwa na klabu ya gofu ya Rotary Bahari Dar es Salaam, likilenga kushirikisha wachezaji zaidi ya 80. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mkurugenzi wa mahusiano wa klabu ya golf ya Rotary Bahari Dar es Salaam, Bakari Machum, amesema kuwa shindano hilo la 15 ambalo litafanyika kwa lengo la kurejesha kwa jamii ikiwemo eneo la afya na elimu kwa wenye uhitaji.
Na mashindano haya yanalenga sio tu kucheza, kufurahishana au kufanya mazoezi, lakini pia yanalenga kutoa fursa ya namna gani tunaweza tukatoa huduma kwa jamii. Kwa mwaka huu kama alivyosema rais wetu hapa, ni kwamba tutakuwa na mradi ambao utaenda kuanzisha ambulance au magari ya wagonjwa, lakini pia upande wa kusukuma eneo la elimu STEM, kwa maana ya kuwasukuma watoto wetu kujifunza sayansi, kujifunza teknolojia, Kujifunza mahesabu zaidi, Kiingereza wanaita STEM.
This is the 15th year of our Rotary Golf Tournament. It's more than just golf. It's a mission for change. We unite to support communities, empower schools. By training so far, we empowered 800 students in STEM to enhance their analytical skills, improved infrastructure, and plant trees for greener future. This year, we proudly introduce our ambulance project dedicated to saving mothers and children in emergencies. A heartfelt thank you to all our sponsors for your continued support.
Kwa upande wa nahodha wa klabu hiyo Fred Laizo ameeleza namna mashindano hayo yatakayofanyika tarehe 16 sambamba na idadi ya wachezaji watakaoshiriki.
Kwa sasa hivi kuna wachezaji wamejiandikisha 84. Na kwa wale ambao mmekuwa mna cover golf, mnajua hiyo namba ni nzuri kwenye mashindano. Format ya mchezo huu itakuwa ni Stableford. Kawaida golf kuna format kubwa mbili, tunatumia mojawapo Stableford. Na hii ambayo tumekuwa tunatumia kwenye mashindano haya ya Rotary Golf kitambo sasa.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Halmashauri ya mji wa Nanyamba chini ya mkurugenzi Halmashauri ya mji wa Nanyamba chini ya mkurugenzi Zainab Mgomi imefanya tamasha la michezo lenye lengo la kuimarisha mshikamano na kuhamasisha watumishi na wananchi kushiriki katika shughuli za michezo kama njia ya kuboresha afya zao. Tamasha hilo lilohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, netball, riadha na kuvuka kamba. Tupate taarifa zaidi.
Mgeni rasmi katika tamasha hilo alikuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Mwaipaya, ambaye amepongeza jitihada za halmashauri kwa kuandaa michezo hiyo na kuhamasisha watumishi katika kushiriki michezo, huku akizitaka halmashauri kufanya hivyo kila mwisho wa mwezi ili kuendeleza kuimarisha afya na miili yao.
Michezo inaleta undugu, michezo inaleta umoja, lakini matamasha kama haya yanafanya kuleta mshikamano, lakini pia kukumbushana mambo mazuri ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Na tumesikia kauli mbiu hapo, anasema usipofanya mazoezi utakula dawa, si ndio? Naomba utamaduni huu uendelee, mkurugenzi. At least kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi mwe mnafanya mazoezi, na mnaweza mkamua tukio tunafanya mazoezi na leo tunafanya usafi kwenye shule ya Dinature, mnaenda mnafanya usafi.
Bonanza hili kikubwa, watumishi tunafanya kazi nyingi, tupati muda wa interaction. Kwa hiyo tumekutana ili kufahamiana, kufurahi kwa pamoja, kujuana vizuri na kudumisha afya.
Aidha, kwa upande wa watumishi ambao wameshiriki michezo hiyo, wanaishukuru ofisi ya mkurugenzi kwa kuandaa tamasha hilo, kwani imewakutanisha watumishi wa kada mbalimbali na kuendelea kufahamiana zaidi.
Sisi watumishi tumeweka kipaumbele kikubwa sana kwa swala zima la michezo, kwa sababu tunaamini kwamba usipofanya mazoezi utakula sana dawa. Hivyo basi tunawashauri wananchi, lakini pamoja na watumishi wote kujitokeza kila siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi.
Bonanza linatuwezesha sisi kufahamiana zaidi na kuweza kushirikiana kwenye fakati tofauti tofauti. Kufanya mazoezi inatusaidia kujenga afya na miili yetu kuwa mepesi, pia hata akili zinakuwa active pale makazini.
Michezo ina faida, kwanza kama unavyofahamu ni kwa ajili ya afya, kufanya mtu awe na afya nzuri na anaweza kuepusha magonjwa yale yasiyoambukiza. Lakini pia ni sehemu ya ajira kwa vijana wetu. Kama tunavyofahamu siku hizi watu wanalipwa pesa nyingi kupitia nyanja za michezo.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Na mtazamaji, tumefikia tamati upande wa habari za michezo na burudani, nami nikurudishe kwake Lulu Ali apate kuendelea na taarifa ya habari. Ulikuwa nami Pauline Mvungi, kwa heri.